Ni wakati mwingine tena ndani ya episodi yako ya leo ndani ya tamthilia yako pendwa ya Kulfi Kumari. Sasa kabla hatujaendelea, nikukaribishe tu wewe ambaye hujapata nafasi ya kusubscribe, kulike na kushare, ni wakati wako kwa sasa. Lakini kwa yule ambaye tayari amefanya kitendo hicho, basi amekuwa amejiunga na familia ya Kulfi Online TV. Sasa kabla hatujasonga mbele, nikupe tu intro ya kipande cha leo kwa sababu mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Sasa kule gerezani tayari Madam Lovely amejifanya kuwa yeye ni chizi, lakini kwa upande wa Skandari anapigiwa simu kwa kitendo cha Amaira kutekwa. Lakini upande wa Kulfi sasa, tunajua Kulfi ni mtoto mjanja, amepata mbinu ya kuhakikisha anamuokoa Amaira. Nikukaribishe tu uwe na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Sasa pale tulipoishia ndo tunaanzia leo leo. Basi tayari Amaira ametekwa na hakuna anayejua yuko kwenye chimbo gani, lakini Skandari anapata simu inayomwambia hello, hakikisha usiwe na wasiwasi wala usimtafute Amaira kwa sababu utakachokuwa unakifanya kitakuwa ni kazi bure. Lakini Skandari anashikwa na wasiwasi sana anaposikia sauti hiyo na kuuliza nani ananipigia simu, huku yeye akiamua kuchukua hatua na kwenda kuripoti kwenye kituo cha polisi. Sasa gerezani upande wa Madam Lovely, Madam Lovely anajifanya ni chizi, lakini mtu wake wa karibu kabisa anaenda kuripoti kwa maafande na kumwambia kwamba nina uhakika 100% kwamba Lovely ni mzima, ila anajifanyisha tu kuwa ni chizi. Nina uhakika kabisa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Sasa afande anamwambia wewe ndo mtu ambaye uko naye kila saa, unamjua vizuri, unajua kinachoendelea. Sasa nakupa kazi, hakikisha unatoa ripoti zote kwamba ni nini kinaendelea juu ya Lovely, na ukifanya hivyo basi utakuwa uko sehemu salama. Lakini kwa Kulfi mambo yanazidi kuwa ni ya moto, kwa sababu tayari anajua ndugu yake Amaira ametekwa. Sasa anachokifanya ni kuamua kutafuta mbinu ya kuhakikisha anamuokoa ndugu yake akiwa pamoja na wenzake. Jiandia anampa mbinu ya kumwambia inabidi tutafute mbinu ya kuhakikisha tunampata, na kusema tuhakikishe kuwa tunampata, najua kabisa tutapigwa, lakini na yeye pia anahitaji apate adhabu kwa haya anayoyafanya, lazima ayalipie. Lakini Kulfi anamwambia usifanye hivyo wala usiseme hivyo Jiandia, tutajitahidi na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunamshika na anapata anachokistahili. Lakini Jiandia anamwambia ndio, najua unachokisema, lakini nina uhakika kabisa kuna kitu kibaya ambacho anakisema. Sasa Kulfi anashikwa na wasiwasi sana kwamba ni nini atakachokifanya Madam Lovely juu ya Amaira. Yeye anachokifanya ni kuhakikisha anampata Madam Lovely na ushahidi wote, ili anapoenda polisi awe ana ushahidi mzima. Sasa upande wa gerezani Lovely anaingia kwenye kimbembe kingine, kwani rafiki yake ambaye ni jirani yake Madam Nandia anakuwa anaingia kwenye kiapo na kuhakikisha kuwa anamshikisha adabu. Anachokisema sasa kwamba Lovely, utajua mimi ni nani. Na kumwambia nitakushikisha adabu, nitakushikisha adabu na nitahakikisha unajua kwamba mimi ni nani. Kwa jinsi nilivyokupania, kwa mateso niliyoyapitia, nitahakikisha msimu huu unanyooka. Hey, Madam Lovely anaingia kwenye matatizo makubwa sana. Sasa hivi anajifanya ni chizi. Sijui ni mbinu yake ya kuhakikisha anawatoroka tena polisi kama alichokifanya mara ya kwanza. Sasa mimi na wewe hatuna mambo mengi, tunaendelea kuifuatilia tamthilia yetu ya Kulfi. Baada ya muda mfupi nitakuletea episodi nzima, lakini pia katika episodi ya leo mambo yanakuwa ni mazito. Skandari ameamua kwenda polisi. Angali ameambiwa kipindi anaenda kumtafuta Amaira asiende na mtu yoyote, lakini Skandari anashikwa na wasiwasi na kusema kwamba ana wasiwasi kwamba aliyembeba na kumteka Amaira ni babu yake, kwani nyumbani Hamna chochote kile, sio madaftari, sio nguo, sio mpaka shuleni kule tayari jina la usajili halionekani kabisa. Sasa hiyo inakuwa ni wasiwasi mkubwa sana kwa Skandari, kwani anahisi kama Amaira amepotea mikononi mwake. Basi anaamua kushirikiana na polisi kuhakikisha tu anampata binti yake. Lakini sasa kwa upande wa Amaira, wa Kulfi, yeye tayari ameshapata mbinu bila kwenda polisi. Tunamjua Amaira ni mtoto mjanja sana, tayari ameshapata mbinu na tunamuona anashangilia kabisa na kusema nimegundua, nimepata mbinu mpya ya kuhakikisha nampata Amaira, huku akimshukuru sana Mungu wake kwa kumsaidia kuwa na akili hiyo ya kupata mbinu mpya ya kuhakikisha anamrudisha Amaira mikononi mwake. Sasa Madam Lovely na yeye pia anaingia kwenye kimbembe kile kile, lakini tunamuona kwa sasa Madam Nandia anaamua kumshikisha adabu. Mimi sina la ziada, tuendelee tu kufuatilia tamthilia yetu pendwa ya Kulfi Online TV kwa sababu inazidi kusonga mbele na inazidi kuwa tamu zaidi. Imekuwa ikiwagusa watu wengi mioyo na mafundisho makubwa. Sasa nikwambie tu usikose na uendelee kuwa pamoja nami. Nikwambie tu bye bye na nakupenda sana zaidi ya sana.